Hali gani na karibu kwenye Mshikemshike Viwanjani. Yes, leo ni Januari 4 mwaka 2021. Mimi naitwa Ahmed Ally na moja kwa moja tuanze kwa kuangazia maandalizi ya Kombe la Mapinduzi. Lakini hii leo siko peke yangu kwenye Mshikemshike, niko na wachambuzi wangu hapa, wachambuzi bora kabisa hapa nchini Tanzania. Si mwingine ni Gift Macha pamoja na Ally Kamwe. Bwana wazee, mambo vipi?
Tuko vizuri. Heri ya mwaka mpya.
Mko freshi? Na wewe pia? Tujaonana tangu mwaka mpya eh?
Tujaonana, tujaonana, tujaonana.
Kweli muda umeenda. Mambo yanaendaje bana?
Inshallah si haba, tuko vizuri.
Tuko vizuri eh? Ally Kamwe?
Jicho vipi?
Jicho lina shida kidogo.
Haujapigana lakini.
Ah, sijapigana.
Ah, okay.
Mimi napiganaga bwana.
Au wewe unapiga?
Mimi napiga.
Ah, nikajua pambano lako na Ngoda.
Kaka, ushamtext headmaster?
Nimwambia tutamalizana Januari mwishoni.
Januari mwishoni.
Akaniambia usimlete mpaka hiyo Januari mwishoni. Sasa nampigia mwenye shule. Sababu mwenye shule ni mshikaji wangu pia.
Kwa hiyo unatumia connection yako sasa.
Okay.
Bana, moja kwa moja tuanze kwa kuangazia maandalizi ya Kombe la Mapinduzi ambapo michuano hiyo rasmi inaenda kuanza kutimua vumbi hapo kesho, na Kombe la Mapinduzi rasmi linaanza kesho katika uwanja wa Amani visiwani Zanzibar, ambapo mchezo wa kwanza utaanza saa 10:15 jioni kati ya Mtibwa Sugar dhidi ya Chipukizi, huku saa 2:15 usiku vigogo wa soka Tanzania Yanga wakikabiliana na Jamhuri ya Pemba. Kamati ya mashindano ya Kombe la Mapinduzi imesema maandalizi yote yamekamilika na kwa mwaka huu tiketi moja itamwezesha shabiki kushuhudia mechi zote mbili za siku moja.
Upande wa masuala mengine ya usalama tumejipanga vizuri, tumewasiliana na wenzetu wa jeshi la polisi na vyombo vingine vya ulinzi na usalama kuhakikisha kwamba mashindano mwaka huu yanakuwa salama kama ambavyo inakuwa miaka yote, na tuombe dua na tuelezee zaidi umuhimu watu kufuata taratibu ili isitokee changamoto yote ya kiusalama. Tiketi za mwaka huu kama tulivyotangaza awali, tunategemea zitakuwa ni tiketi za elektroniki, manake watu wanatakiwa wanaweza kununua tiketi mapema na inakuwa tiketi moja tu kwa siku. Kwa hiyo tumesema tutaanza kuuza tiketi saa 7 mchana, na ikiwezekana tunaweza kuuza mapema zaidi, hatufungwi na hilo, tutaangalia na ile pesa inavyokwenda.
Mchezaji bora katika kila mechi, man of the match, ambapo kuanzia mechi ya kwanza mpaka ya mwisho sisi tutatoa zawadi kwa kila mchezaji ambaye atakuwa nyota. Wataalamu watakaomchagua tutamzawadia. Lakini pia kwenye operation nzima, uendeshaji wa haya mashindano pia tumechangia. Kwa jumla tumechangia milioni 14.7, lakini ni mwanzo tu, tutaendelea kushiriki zaidi katika michezo na kuendeleza vipaji vya vijana.
Uongozi wa Simba umewaomba mashabiki wa soka kukata tiketi mapema za mtanange wa Simba na FC Platinum ya Zimbabwe kupitia simu zao za mkononi, kwani punguzo la bei za viingilio mwisho ni saa 6 usiku huu. Ofisa habari wa Simba Haji Manara amesema hayo katika mkutano na waandishi wa habari akielezea maandalizi ya mchezo huo wa marudiano wa raundi ya kwanza ya ligi ya mabingwa barani Afrika utakaochezwa saa 11 jioni katika uwanja wa Benjamin Mkapa jijini Dar es Salaam.
Mechi itakuwa siku ya Jumatano kwenye uwanja wa Mkapa tarehe 6 mwezi wa kwanza mwaka 2021 saa 11 alasiri ndiyo kick off, ndiyo mechi inaanza. Kiingilio ni kile kile, tumekisema mara nyingi, tumekirudia mara nyingi, na safari hii tuliweka utaratibu wa kuwa na discount. Kiingilio kilikuwa ni shilingi 7,000 na ni shilingi 7,000 in fact, lakini tukaweka punguzo kwa maana ya kule mzunguko kutoka 7,000 sasa ni shilingi 5,000, na hii inaisha leo saa 6 kamili usiku, hiyo discount. Tulitangaza wiki nzima watu wanunue kwenye simu kupitia mitandao yao ya mkononi na nini. Leo saa 6 usiku ndio discount ile inakomea leo. Na kile cha VIP B na C kilikuwa ni shilingi 20,000, Discount ikapelekea mpaka 15,000, nayo pia inakomea leo saa 6 kamili usiku. VIP A imebaki shilingi 40,000, haikuwa na discount, wala Platinums ambayo ni shilingi 150,000 nayo haikuwa na discount. Viingilio hivi tumevipunguza kwa sababu kubwa mbili tu. Kwanza, kuvutia zaidi watu waje mpirani kwenye mechi hiyo. Mnajua sasa hivi kuna challenge ya namba ndogo kwenye viwanja vya mpira, na walau Simba tunajitahidi, labda kuna kuwa na ukizingatia mwanzo wa mwaka, majukumu ya kifamilia, lakini tumejitahidi kufanya promo kubwa na kueleza azma yetu ya kufuzu na kuwapa matarajio na matumaini wanasimba. Kwa leo naomba wanasimba tutumie fursa hii ya siku ya mwisho ya punguzo hili kuingia kwenye simu zetu na kwenye vituo. Kuna vituo maalum kwa wale wakazi wa Dar es Salaam ambao wapo tayari. Leo kuna vituo maalum vinauza ticket, bado punguzo litakuwepo.
Katika hatua nyingine, Manara ametamba kwamba FC Platinum hawatoki uwanja Benjamin Mkapa kwani Simba ina nguvu kubwa ya mashabiki.
Simba ni People's Club, sio wananchi wala wazalendo, ni watu. Sisi sio klabu ya wananchi wala wazalendo, ni watu. Ni klabu ya watu hii. Klabu hii sio ya Haji Manara wala yoyote yule, ni ya Watanzania watu, walimwengu watu. Nyie ndio mtaji wetu, nyie ndio mtakaotupa results Jumatano, sio Chama, sio Boko, sio Aishi, sio Wawa. Ni nyie washabiki, ile nguvu yenu pale mkihanikiza, mkawa mnaimba WIDA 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 uwanja mzima, hawatoki wa Zimbabwe hata kwa mizinga ya Nabii Musa. No way. Wanajua tumewafanya hivyo Vita, tumewafanya hivyo Ali, tumewafanya hivyo Nkana, tumefanya hivyo clubs kubwa za Afrika pale kwa Mkapa. Takuwa hawa shekhe, hawa tukasupport pale, tukaimbe WIDA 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 wale, ndani ya 20 minutes kwanza mechi inakuwa ishaisha. Nguvu yetu sisi ni washabiki. People's Club inategemea washabiki, wazalendo na wananchi na wafugaji na nini ndio wanategemea vitu vingine. Sisi ni watu brothers, sisi ni watu, sisi ni watu. Asikwambie mtu, ukiita hii timu ya watu maana yake unamaanisha kitu. Hatuna Mwarabu, hatuna Mwafrika, hatuna Muhindi, hatuna Mswahili, hatuna Mpogoro, hatuna Msukuma, ni watu. Ili mradi wewe ni mtu, ni timu yako. Haijalishi wewe mwananchi au mzalendo au mfugaji au Msukuma au mpiga tarumbeta, ili mradi wewe ni mtu. Simba ndiyo klabu yako ya nchi hii, na records zinasema hivyo. Tuna record ambayo amazing record katika nchi hii. Na hiki kizazi cha kina Chama, cha kina Boko, cha kina Aishi, Jumatano kina nafasi ya kwenda kuweka rekodi mpya katika nchi hii. Kitakuwa ndio generation ya kwanza ya wachezaji ambayo itafuzu mara mbili kuingia group stage. Hajafanya hivyo Kompyuta Sunday Manara, wala Kibadeni, wala Marehemu Gibson Sembuli, wala Luwali, wala Idipazi, wala Malota, wala Mogela. Toka uhuru, hiki ndio kitakuwa kizazi cha kwanza. Kwa hiyo Aishi na wenzio, Boko na wachezaji wenzio, mnakwenda kuwa generation ya kwanza kufuzu mara mbili group stage ya Champions League ya Africa.
Rekodi ambayo itakaa milele na milele. Hata kama wengine watakuja kuiweka, nyinyi ndiyo mtakuwa generation ya kwanza.
Haji Manara huyo afisa habari wa klabu ya Simba. Tambo hizo kuelekea mechi dhidi ya FC Platinum tarehe 6 Januari katika uwanja wa Benjamin Mkapa. Gift Macha, WIDA hiyo wa inda mzigo kama mzito hivi watu wanabebeshwa.
Ni ngome, ni ngome ya Simba. Siku zote Afrika nzima inatambua kwamba Simba inapokuwa jijini Dar es Salaam, inapokuwa kwenye uwanja wa Benjamin Mkapa, ni eneo ambalo ni pagumu, ni sehemu ngumu sana kupata matokeo. Na mifano ipo mingi, wameshindwa wababe wa Afrika. Kwa hiyo sababu kubwa ambayo siku zote imekuwa ikitajwa ni mashabiki, kwa sababu timu hiyo hiyo ambayo ilikuwa haifanyi vizuri away ndio hiyo ambayo imekuwa ikifanya vizuri hapa nyumbani. Na nyakati nyingine zilikuwa ni ngumu sana, walikuwa wametoka kupoteza tano tano mfululizo, lakini waliporudi nyumbani wakapata ushindi. Kwa hiyo lazima u-acknowledge hiyo kwamba hii ni sehemu ambayo tunapaswa kuitumia vizuri kuweza kupata matokeo. Kwa hiyo mashabiki lazima uwarudishie timu kwamba sisi tumeshafanya sehemu yetu kama uongozi, wachezaji na technical bench wameshafanya maandalizi yao, nyie sasa mmebakisha hii 50% ya kuja kusapoti. Kwa hiyo kusapoti ndio 50% ya ushindi kwa timu. Kwa hiyo lazima iwepo hiyo nguvu ya kuhamasisha, na nimependa namna ambavyo walivyorespond haraka sana baada ya kupoteza mechi ile ya away.
Yep.
Kuja na kampeni hiyo ya kuhamasisha na imeingia kusema kweli. Watu wengi kila ukipita mahali WIDA kwenye social media, ukiangalia zile posters zinazotengenezwa. Kwa hiyo bila shaka itakuwa ni mechi ambayo itakuwa na mvuto mzuri, na hata namba ya mashabiki ambayo iliingia kwenye mechi ya Plateau haikuvutia sana. Pengine hii namba ambayo itakwenda kuingia kwenye namba kwenye mechi hii ya Platinum inaweza kidogo ikakidhi, kwa sababu Simba iliwahi kujaza uwanja. Lakini kama mnapewa 50% ya uwanja na hamfiki, lazima iwafikirishe namna ya kutumia nguvu kubwa zaidi kuweza kufanya promotion.
Wanasema moja ya mbinu ya kushinda vita ni kumfanya mpinzani wako akuogope kabla ya kuingia uwanjani. Inasemekana kocha Platinum ameshtushwa na kwanza na kauli mbiu kusikia yani vita, yani inakuwa yani ile kauli mbiu tayari ni kama imeanza kumtoa mchezoni hivi. Inaweza kweli ikawa ametingishika ama na yeye anajaribu kujibu mapigo kuonyesha kwamba tumeogopeka ili Simba waone tayari tumeshawawin.
Kisaikolojia inaweza ikawa ina impact yake. Lakini kwenye football, kwa watu ambao wanaamini football hasa sayansi ya mpira, mnaweza mkajaa pale watu 60,000, watu wasije hata na mashabiki wakaja 11 tu, lakini kama uwezo uko chini basi huyo wenye watu 11 akaondoka na ushindi. Lakini kisaikolojia huenda ikawa na impact kwa Simba, kwa sababu si tu kwamba ameshtuka na lile neno wa inda, hata ukisikiliza ile interview aliyofanya baada ya kushuka airport, ni mtu ambaye kama tayari amehamaki. Yani aliulizwa kuhusu Simba, jibu lake ni kama ana sio niseme kauli gani nzuri, yani kama mtu ambaye amekamia jambo, yani Simba ni kitu gani?
Ndio.
Kama alikuja Ujisongo akapata matokeo, nyinyi mnasema Simba ni kitu gani? Kwa hiyo unaanza kuona kwamba pengine Simba walivyoandaa mkakati wao wa nje ya uwanja kuelekea kwenye mechi, psychologically umeshaanza kulipa, kwa sababu Platinum ni kama concentration yao tactically imeanza kubomoka kiasi, kwa sababu mwalimu ameanza kuingia kwenye hiyo taharuki ya kuona kwamba akitajua Simba anahisi kama mwili wake unachemka hivi kama anakuwa na sasa. Unajua hata ukienda hata kwenye mchezo wa boxing ambao wewe unacheza cheza kidogo, wanasema moja ya mbinu rahisi ya kushinda boxing ni kumpanikisha tu adui yako, mtie hasira atoke tu mchezoni.
Sana. Sio kidogo. Mchezo ndio.
Kwa hiyo akishakasirika ni rahisi wewe kupanga mipango yako na kuweza kumbiti. Kwa hiyo huenda ikawa ina faida, lakini sitaki kuamini kwamba 100% mashabiki watoke nyumbani, management ya Simba, technical bench iende Jumatano ikiamini kwamba wa inda, neno wa inda peke yake limehakikisha kufuzu kwenye hatua ya
Linatosha.
Na nimecheka jana, nimeona ile response kwenye Instagram page ya FC Platinum.
group stage. Yes, ya Platinum.
Yeah. Wanashangaa, wameposti kushangaa kwamba tunashangaa tuliwafunga kihalali, wanatangaza vita. Kwa hiyo
Tangaza vita. Alafu umefuatilia Ahmed, wale jamaa bwana, sijui lakini ya Platinum nani anaendesha ile account yao. Unajua leo wamemrekodi sijui ni sasa siwezi kusema ni shabiki wa Platinum ambao wamemrekodia hapa akiwa amevaa jezi ya moja ya timu ya Tanzania, ipo kwenye page yao, kama sio Facebook utaikuta Instagram.
Ndio. Ndio.
Yule mtu anaongea akiwa amevaa jezi sio ya Platinum, kavaa jezi ya moja ya timu ya
Ya hapa.
Ya hapa nchini.
hapa. Kwa hiyo unaanza kuelewa kwamba jamaa na wao wameshaingia kwenye ule mtego wetu tunaotega kila siku. Wameshajaa. Sasa ni kiasi cha Simba wenyewe kwenda kumalizia tu kiwanjani.
Sawa, mwishoni mwa kipindi mtaniambia tofauti ya wananchi na watu.
Wananchi na watu. Ah, sawa, haina shida.
Timu ya wananchi na timu ya watu, tofauti yake ni nini hapo?
Timu ya watu. Haina shida.
Sawa. Huko jijini Mwanza bwana, mashabiki wa Simba wameomba Watanzania kuungana bila kujali tofauti ya vilabu vyao kwa sababu kufanikiwa kwa Simba kuna manufaa makubwa kwa nchi.
Tulifungwa mchezo uliopita goli 1-0, na ukitazama ule ni kwamba ile counter attack iliyozaa goli baada ya pale, wale jamani kwamba hawakuwa na kitu kikubwa cha kututisha zaidi, walikuwa wakijiangusha, wakipoteza muda, yani muda mwingi walikuwa wanalinda lango lao. Ukiangalia pale kwa haraka haraka, kama ulikuwa ufahamu nani yuko nyumbani, unaweza ukahisi labda Simba ndiye alikuwa nyumbani, wale wako ugenini, kwa sababu ilikuwa kwao, lakini wanaogopa hata kwao. Sasa sipati picha, wanakuja dimba la Mkapa, Simba inafunguka, tunataka tuchezee mpira, tunahitaji tuwafurahishe wanachama na mashabiki, tunahitaji kupiga hatua, na hatua hii ambayo tutapiga pia tuna imani itakuwa na manufaa makubwa kwa soka la Tanzania, kwa sababu huenda ikazibeba pia na timu nyingine.
Yaani ukiangalia wachezaji mmoja mmoja, yani kuna wachezaji ambao wana uwezo wao, lakini bado kuna ile kwamba wachezaji wamejengwa kitimu. Kwa hiyo tuna imani kwamba tutashinda kwa ushindi mkubwa tu.
Tunaweza kupigwa huko kote, lakini kwa Dar es Salaam haiwezekani. Kwa Mkapa hatoki mtu. Yaani wote Tanzania tusapoti timu ya Simba kwa sababu ndio inaonekana kama ndio ya taifa, kama ndio inabeba taifa letu kwa kipindi hichi. Kwa hiyo kwenda kuwapokea wale, kwenda kuwapa mbinu, si kwenda kuwapa, sio ushabiki huo. Yaani inapocheza Simba na Yanga iwe Simba na Yanga, lakini inapocheza Simba na nchi nyingine hiyo ya Tanzania yote. Inapocheza Yanga na nchi nyingine hiyo ya Tanzania yote.
Sina shaka na timu yangu inapocheza michezo ya kimataifa, huwa nina uhakika hata kama tukipigwa goli 5 kule, lakini uwanja wa Mkapa hawachomoki. Hawachomoki. Tarehe 6 naomba washabiki wote waje kwa Mkapa. Simba inacheza kwa pasi fupi fupi, tofauti na zamani. Nikiangalia kama Otopolo vile wanapiga, hata mechi ya juzi tu walipocheza na Prison walikuwa na butua butua, lakini Simba hatubutui. Tunaanza 1, 2, 3, 4 mpaka golini tunafika. Na hii ndiyo furaha ya mnyama Simba. Hakuna yani Tanzania hakuna timu kama Simba.
Mimi siwasupport Simba, lakini Simba wanawakilisha timu, ni kama timu ya taifa, wamebeba bendera ya taifa. Kwa hiyo tutakuja kama watani wa jadi kuwasupport Simba, lakini pia naendelea kuwaalika wanayanga tuweke tofauti zetu pembeni, tuje tuwape nguvu, tuje tuwasapoti wana Simba kwa sababu wanaitangaza nchi yetu. Kwa hiyo tuache hizo tofauti za kwenda kuwabeba wapinzani wetu kwenda kuimaliza Simba.
Nako jijini Mbeya, wadau wa soka wametakia kila la heri klabu ya Simba huku akiwataka wachezaji kujitoa kwa 100% ili kufanikisha lengo la kutinga hatua ya makundi ya ligi ya mabingwa Afrika.
Mchezo wa tarehe 6 tunajiandaa kwa ushindi mkubwa. Tunategemea timu yetu itokee hatua moja kwenda mbele. Tulivyoangalia Platinum hawana forward za kutisha sana. Kwa hiyo hivyo kocha wetu atafanya atakavyoweza, hivyo mambo yatakaa sawa.
Tarajio yetu ni ushindi tu. Unaona, ili tuingie kwenye hatua ya makundi kama kawaida yetu. Hakuna zaidi ya hapo. Tumejipanga na tutaendelea kuwa vizuri tu. Nawaamini wachezaji wangu na kocha wangu kwa vizuri, na yani kwa kifupi tu tuko vizuri sana.
Okay.
Kama kawaida yetu, si kwa Afrika Mashariki hakuna timu inayocheza uwanja kama Simba. Ni kawaida tu ya uwanja. Hilo sina wasiwasi nalo.
Kocha wetu tunahitaji abadilishe sabu, anachelewesha sana kubadilisha sabu. Kama tunataka abadilishe sabu, kushinda tutashinda tu. Haina tatizo.
Kwa una uhakika?
Na uhakika ni kushinda, lazima tushinde.
Nini kinakupa jeuri? Nini kinakupa jeuri?
Wachezaji wetu wako vizuri kwa kweli. Umeelewa? Yaani kocha anamchelewesha tu sabu. Ni kubadilisha sabu na anachelewesha sabu.
Kwa ajili Simba inayowakilisha taifa la Tanzania, inapeperusha bendera ya Tanzania. Kwa hiyo ushabiki wa Simba na Yanga mi sometime tuachane nao. Sawa.
Wewe ni shabiki wa Yanga, kwa hiyo unaenda kuisupport Simba.
Sio Simba, mimi shabiki wa Yanga. Na Yanga damu, ila kuna vitu vingine yapaswa tutangulize kwanza utaifa, uzalendo kwanza. Sawa. Hata kama sawa muda.
Mwingine inatuuma sababu Simba leo hii anapoenda mbele kwanza anakuwa jeuri. Sawa. Simba anapopenya hatua fulani kwenda hatua nyingine anakuwa jeuri.
Lakini mnaiombea ishinde.
Ila sisi hatuna ubaya nayo, ila sawa, sio anapofanya vizuri ndo anakuwa jeuri. Akumbuke kwamba sisi sawa, na sisi pia yeye alipo hapo na sisi tutakuwepo, na sasa mwaka huu sawa, lazima anguke.
Jamaa Yanga watoki safari hii.
Yanga tena?
Ndio nakwambia Yanga watoki.
Yanga au Platinum?
uwanja ule? Wale Yanga au Platinum? Au utajua wewe. Kama Yanga Platinum utajua wewe.
Nikumbushe tu hakuna utaifa kwenye ngazi ya klabu. Moshi Kilimanjaro, nyumbani kwao na kina Gift Macha, mashabiki wa Simba wana maoni gani kuelekea kwenye mechi yao hii Jumatano?
Maoni yangu kwa kikosi cha Simba kitakachotakiwa kicheze Jumatano, kocha nambari 1 mpange Aishi Manula, Erasto Nyoni, Pasco Wawa, Kapombe, Shabalala, alafu kule mbele atupangie mastreka wawili, either amweke Kagere na Mugalu au Boko na Mugalu, asije akatupangia striker mmoja.
Yaani ushindi ndo kikubwa ambacho tunacho. Yaani iwe vyovyote Simba lazima atapata ushindi. Kwa kikosi tulichonacho, kwa wachezaji tulionao, kuanzia kwa mabeki, viungo na wafungaji pia. Tuna striker wa kutosha ambao wana uwezo wa kufunga magoli. Na pale kwa Mkapa yani uhakika magoli lazima tufunge. Kikosi mimi naona kiwe kile kile, mabadiliko ni machache. Mabadiliko ni machache kwa sababu tunahitaji magoli, kwa hiyo tunahitaji mpira wa kasi. Kocha akiweza kutuwekea mtu kama Ndemla, Chama pale katikati, Miraji, HD, Dilunga, tunahitaji watu wanaokwenda kwa kasi.
Naamini FC Platinum kwa ubora wao na kwa ubora wa Simba jinsi ulivyo, na imani Simba tutafanya vizuri zaidi. Kinachotakiwa tu ni kuangalia namna gani ya kutumia mfumo ambao nafikiri tukichezesha mastreka wawili nakuwa ni mfumo mzuri zaidi ili kuwapa pressure FC Platinum ili wasiweze kushambulia kabisa. Naamini tukifanya hivyo basi ushindi utapatikana.
La kuwaambia wawe na utulivu tu. Mpira ni dakika 90. Matokeo mchezo wa kwanza tuliuona na timu tuliona, tunaamini uwezo wa Simba, nidhamu hali ya juu ya mchezo ikitawala, inshallah tutashinda. Kila mchezaji ni muhimu kwenye kikosi, hamna ambaye ni mchezaji ni muhimu zaidi ya mwingine. Kwa hiyo tunaombea tu wachezaji wote wawe fiti kwa ajili ya mchezo wa kesho kutwa.
Ushindi lazima tupate. Ushindi, tumejipanga kupata ushindi. Tumeangalia jinsi kule kwao tulivyokuwa tunacheza nao, tumeangalia wana mapungufu fulani hivi. Sisi tulikuwa tuko ugenini lakini tulikuwa tumewazidi.
Haya bana, hayo ndio ambayo yanahusiana na Simba dhidi ya Platinum Jumatano hii. Na Namungo tayari imeshawasili kule Sudan na timu hiyo imefanya mazoezi yake ya mwisho hii leo kujiandaa na mchezo wa kesho, marudiano raundi ya kwanza ya kombe la shirikisho barani Afrika dhidi ya wenyeji wao Al Hilal Obeid utakaochezwa kesho saa 10 jioni kwa saa za Tanzania. Taarifa zaidi na Hassan Mvula.
Safari ya kutoka Dar es Salaam Tanzania hadi Omdurman Sudani. Hapa niliposimama ni katika uwanja wa klabu ya El Hilal, klabu maarufu kabisa barani Afrika. Huu ndio uwanja ambao utatumika kwa mchezo wa kesho kati ya wenyeji El Hilal Obeid inayotoka nje kidogo ya mji kaskazini mashariki mwa mji mkuu wa nchi hii ya Sudani, Khartoum. Afisa kutoka ndani ya shirikisho la soka la Tanzania TFF Baraka Kizuguto anatueleza hali halisi ilivyo. Kizuguto, hebu tueleze hali ikoje tangu mlipofika hapa Sudani?
Ya, cha kwanza tunashukuru Mungu, hali ni nzuri kwa ujumla kwa maana ya afya, lakini pia morali ya vijana kwa maana wachezaji kuelekea mchezo wa kesho ipo katika hali nzuri. Timu imewasili leo alfajiri kama ambavyo tumeweza kuona, na tayari inafanya mazoezi yake ya mwisho katika uwanja wa mchezo, uwanja wa El Hilali, na kesho majira saa 9 kwa muda huku ambao ni saa 10 kwa muda wa nyumbani Tanzania, itakuwa mchezo wenyewe kati ya wenyeji El Hilal dhidi ya Namungo.
Kwa maana ya usimamizi, maandalizi yote yamekwenda salama na wachezaji washafanya vipimo vya COVID kwa maana kama kanuni zinavyoelekeza, wamefanya vipimo hivyo na tunategemea tutapata majibu hayo kabla ya mchezo wa kesho ili tuweze kupata nafasi ya kushiriki katika mchezo huo. Kwa hiyo tuna imani taratibu zote zitakwenda kama ambavyo zimepangwa, lakini nashukuru sana ubalozi wa Tanzania chini yake Mheshimiwa Balozi Kilima amekuwa nasi bega kwa bega. Mimi nilitangulia awali kwa ajili ya kufanya maandalizi kabla timu kufika. Amekuwa anatoa ushirikiano mkubwa sana kwa maana ubalozi wetu hapa nchini Sudani. Tumeshirikiana nao katika maandalizi ya hoteli, usafiri na taratibu zingine za mchezo. Kwa hiyo all in all maandalizi yamekaa vizuri kikubwa, na kama ninavyoona watu wote wana hamasa na mwamko ni mkubwa. Tunachoomba Tanzania ni kutuombea tu kwa Mwenyezi Mungu, na kesho tuungane kwa pamoja kuombea tupate matokeo mazuri katika mchezo wa kesho ili tuweze kufuzu kwa hatua ya mtoano knockout ambayo itakuwa ni 32 ambayo itatoa timu kwa ajili ya kuingia katika hatua ya makundi.
Kwanza namshukuru Mwenyezi Mungu tuko wazima katika picha ya Hilali hapa jioni ya leo tumefanya mazoezi. Namshukuru Mwenyezi Mungu, wachezaji wote wanaonekana wako vizuri na kila mmoja ana interest ya kupata nafasi kucheza kesho. Kwa hivyo sisi tumemaliza maandalizi yetu na tunaomba Watanzania watuombee na tutajitahidi kadri ya uwezo wetu kuhakikisha kwamba tunawakilisha vizuri ili kuweza kusonga mbele katika stage hii.
Ama kwa upande wa wachezaji wa timu ya Namungo, Edward Charles Manyama na Lucas Kikoti wanaozungumzia mchezo huo wa kesho.
Ya mchezo wa kesho utakuwa mzuri, tutajituma, tutapambana, tutapata matokeo. Ya tunawaahidi wa Tanzania wana Namungo watutazame kwa umakini, tutapambana vizuri, tutapata matokeo.
Mechi ya kesho tumejiandaa vizuri. Kikubwa zaidi tunaomba Watanzania watunge mkono kwa sababu tunawakilisha nchi na tunaamini tutapeperusha bendera ya nchi vizuri.
Uwanja huu na kama ambavyo unavyoweza kuwaona, hawa ni Namungo FC, wawakilishi wa Tanzania katika michuano ya kombe la shirikisho barani Afrika, wakifanya mazoezi yao ya mwisho kabisa tayari kwa kupeperusha vema bendera ya taifa la Tanzania hapo kesho. Kiripoti kutoka hapa El Hilal Stadium, Omdurman, Sudan. Mimi ni Hassan Mvula wa Azam Sports.
Hassan Mvula huyo kutoka Sudan, na taarifa hiyo inatupa nafasi ya kwenda break. Huu ni Mshikemshike Viwanjani, tutarejea. Yes, tumerejea tena. Huu ni Mshikemshike Viwanjani. Mimi naitwa Ahmed Ally, bado niko na Ally Kamwe na Gift Macha, na sasa tunarejea tena Sudani ambako kuungana na Hassan Mvula ambaye amefanya mazungumzo na balozi wa Tanzania nchini Sudani, Silima Kombo Haji.
Tupo na balozi wa Tanzania hapa nchini Sudan, Silima Kombo Haji, ambaye amewatembelea wachezaji wa timu ya Namungo, na kikubwa zaidi amekuja kuzungumza na wachezaji hawa kuwahamasisha katika mchezo wa kesho baina ya Namungo, baina ya El Hilal Obeid dhidi ya Namungo FC ya Tanzania. Balozi, karibu sana uzungumze na Watanzania.
Ni furaha yangu kuipokea timu hii ikiwa imefika ikiwa na hali nzuri na wako na afya njema, na ni matumaini yangu kwamba wataendelea kukaa salama kwa sababu Sudani iko salama. Hali ya kisiasa inayosikika basi ni siasa za ndani, lakini kiusalama nchi iko salama sana, nchi inaendeka, na hali ya COVID ipo lakini si ya kutisha, ni ya wastani tu. Mimi binafsi na timu yangu ya ubalozi tumekuwa katika maandalizi kama sehemu ya ushindi wa timu hii tangu tulipopewa taarifa hii na tulipompokea kiongozi wa TFF tarehe 31, tumekuwa naye kuandaa mazingira wezeshi ya ushindi, na leo tunaendelea na maandalizi hayo, na kesho tutakamilisha maandalizi hayo kwa mafanikio makubwa timu yetu itakapocheza na timu hii mida ya saa 9 za jioni kwa saa za Sudani. Kwa hiyo sina wasiwasi, timu yetu kwa vile iko vizuri, ina ari, wako na afya njema, itafanya vizuri na itashinda kwa ushindi mkubwa zaidi kuliko hata ule ambao ulipatikana Dar es Salaam.
Naam, kama mlivyomsikia balozi wa Tanzania hapa nchini Sudan, Silima Kombo Haji, amezungumza mengi na wachezaji. Kikubwa zaidi ni kuwahamasisha katika mchezo wa kesho ili waweze kupeperusha vyema bendera ya Tanzania na kuhakikisha wanasonga mbele katika hatua inayofuata ya michuano ya kombe la shirikisho barani Afrika.
Hassan Mvula, Azam Sports, Sudani.
Chuma huyo Hassan Hemedi Mvula kutoka Sudan. Bana Gift Macha, Namungo wana faida ya goli 2-0, lakini katika mchezo ule wa hapa Dar es Salaam walikuwa na nafasi ya kushinda magoli mengi zaidi, lakini wakaishia kushinda goli 2. Kesho mechi ya marudiano Sudan.
Yaani wanaweza wakasema kwanza walikuwa na uwezo huo kweli wa kuongeza hiyo akiba. Tulikuwa tunaichambua mechi, bahati nzuri nilikuwepo pia na Kamwe. Tulikuwa tunaichambua mechi ya kwanza. Walicheza vizuri sana kipindi cha kwanza. Walitengeneza nafasi na kupata magoli mawili. Kipindi cha pili kidogo hali ilikuwa tofauti. Na ile ndo Ali anapenda kutumia msemo mmoja kwamba Al Hilal walituma message ya namna watakavyokwenda kucheza Sudan. Kwa hiyo approach nzuri, magoli mawili sio machache, ni akiba nzuri pia. Lakini yanakufikirisha kwamba unahitaji kutafuta goli jingine moja angalau kuweza kuwa salama zaidi, kuondoa ile pressure. Hasa mpinzani wako atakapopata goli moja ni pressure kubwa. Mfano mzuri mechi ya jana ya Bundes ilikuwa live Azam Sports HD.
Yeah.
Utaona Bayern hadi half time alikuwa anaongozwa 2, lakini mechi imeisha 4-2 kama sijakosea.
Tano.
5-2, 5-2. Kwa hiyo hii ni ishara kwamba goli mbili sio nyingi za kujivunia kwamba unaweza ukaenda tu moja kwa moja ukalinda ukapata matokeo. Kwa hiyo lazima awe na approach nzuri ya kuzuia hizi mbili, lakini bahati nzuri nilikuwa najaribu kuangalia kikosi chao leo, wana watu wa kuweza kucheza counter attack. Idi Kipagwile, Shiza Kichuya, Sixtus Sabilo, kama watakuwa na approach nzuri ya kuzuia, wakashambulia kwa kushtukiza, wanaweza wakapata goli moja na wanaweza wakafuzu hatua inayofuata kwa aina ya timu ambayo wako nayo.
Kamwe Morocco aingeje? Gift akasema aingie kwa timing ya kushtukiza. Aingeje Morocco?
Tactically mi sidhani kama Hemedi atakuwa anataka kushambulia mapema. Atakuwa anataka kuwavunja moyo wa Sudan kwa maana ya kuifanya timu yake iwe compact, wasione hizo nafasi za kupitisha mipira, utengeneze frustration. Second half wale wakisha panic sana, watafunguka sana na wao, pengine utaanza kuona space za kutumia watu wako kwenye kasi ukaweza kumaliza mchezo. Mi kwa Namungo ambacho nilikuwa nakitazama na hapa nilikuwa naangalia nikaona mkuu wa msafara ni Baraki Zuguto. Nikawa najaribu kupima experience ya Baraki Zuguto kwenye michuano ya kimataifa, of course ashapita Yanga, kwa hiyo ana huo uzoefu kidogo. Sina shida na Namungo kwenye ubora wa wachezaji wala ubora wa mwalimu. Hofu yangu kwa Namungo ni uzoefu wao when it come CAF Confederation Cup, hasa ukiwa unacheza away.
Yep.
Away.
Yaani uzoefu wao wa kupambana na haya mambo wakienda away. Tuwe tu wa kweli, mpira wa Afrika huwa unachezwa nje, huwa unachezwa ndani.
Kabisa.
Na miaka ya nyuma kidogo huku nje ndiko ambako matokeo yalikuwa yanaamulika sana kabla hata ya ndani. Of course wanasikia wanasafiri timu zetu zinakwenda, wanalalamika sana kuhusu hujuma, kuhusu nini, kuhusu nini. Vitu ambavyo kwa mpira wa Afrika lazima ujiandae navyo.
Ni kawaida.
Yaani sio story kubwa sana kwamba umelala airport sijui umefanywa hivi na hivi. Kwa hiyo nikawa nimpate mkuu wa msafara ambaye wakati timu inajiandaa kimbinu atakuwa pia anawaambia viongozi wa Namungo kwamba okay, pengine tulipofikia hapa sio sahihi, twende hoteli fulani ambayo watakuwa katika utulivu wa wachezaji, au kiwanjani twende katika mpango huu, kwenda na ule uzoefu, sababu hii Sudan tunaifahamu sha. Azam FC wakiwa na management mengine bora kuliko Namungo, wakiwa na strength nzuri ya kiuchumi kuliko Namungo, walikwenda hapo wakiwa na faida ya goli 2 kwa El Merreikh mpaka dakika 90 zinaisha.
Yep.
Gift alikuwepo kule Sudan.
Yeah,
Chuma 3-0 na El Merreikh walikosa na penalti.
na penalty juu.
Kwa hiyo unaweza ukaelewa kwamba hawa Sudan
Lakini kuna faida ya mechi kuchezwa bila mashabiki.
Of course hasa kwa Sudani, yani ni nani kubwa, faida kubwa sana. Kwa sababu aina ya ushabiki, mimi huwa nasema kwa experience baadhi ya hizi nchi nimeenda ikiwemo Sudani. Sisi tuna mashabiki wa pole sana.
Yep.
Aina ya ushabiki nilikuwa na share experience kwenye Sports Bundle leo ya UFM. Namna ambavyo tulikuta viti vimewekwa magazeti.
Yeah.
Mimi nikawa najiuliza magazeti ya nini, labda watu ukae labda usichafuke.
Yeah.
Lakini timu zilivyoingia kila mshabiki alichukua gazeti akaliwasha Moto. Kwa hiyo uwanja wote ukawa una miale ya moto. Kwa hiyo pata picha, ndo unaingia uwanjani, ndo mechi inaenda kuanza, unaona majukwaa yote yanawaka moto.
Mekundu.
Alafu
Nyie si mnajaza teknolojia chaji, mnawasha pale, oh, vitochi vitochi.
mnawasha vitochi, mnawasha vitochi, watu wanawasha moto.
Na hiyo ni mpaka ushinde hiyo.
Na hiyo mpaka dakika 80 hiyo.
Kwa hiyo kwa Namungo
Mkishapigwa mnatulia namna hii.
Simalizie chaji yangu. Unaficha simu.
Mnaanza kutukana. Bwana, tuachane na vita hii ya ligi ya mabingwa Afrika pamoja na kombe la shirikisho, tuwageukie timu ya taifa ya Tanzania ambapo kikosi cha timu ya taifa ya Tanzania Taifa Stars kinaendelea na mazoezi uwanja wa Gymkhana Dar es Salaam kujiandaa na michuano ya CHAN 2021 pamoja na mechi mbili za kirafiki dhidi ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Katika mazoezi ya leo, naibu waziri wa habari, utamaduni, sanaa na michezo Abdallah Ulega amewatembelea wachezaji na kueleza kwamba serikali inaunga mkono juhudi za maandalizi na Januari 7 mwaka huu watakutana na wadau wote kutengeneza mkakati madhubuti wa kuelekea CHAN.
Hii leo ilikuwa ni kuja kuona maendeleo na kuambia Watanzania ya kwamba timu yao ipo na inafanya mazoezi na inasimamiwa kwa karibu sana serikali na upande wa Baraza la Michezo la Taifa, lakini na shirikisho letu la mpira. Tunafanya kwa pamoja, tunatazama kila saa, kila sekunde, wameamkaje, wamelalaje. Mimi naibu waziri kwa niaba ya waziri wangu pia vile vile ninakagua kila mara na ninawasiliana kila mara na Baraza la Michezo na shirikisho kujua vijana wanaendeleaje. Lakini zaidi ya yote tunao mkutano wa kimkakati siku ya tarehe 7. Tutakutana wizara, tutakutana Baraza la Michezo, tutakutana shirikisho la soka TFF na kamati ya kusaidia ushindi wa Taifa Stars. Wote tunakutana, tunajadili sasa mkakati wa namna ambavyo tunaelekea kwenda kushinda kwenye michuano hii ya CHAN kule Cameroon. Na baada ya mkutano ule tarehe 8 tutarudi tena kuja kuwakagua vijana katika mazoezi hapa na kuzungumza nao, kuwaeleza juu ya hali zao, haki zao, wajibu wao, nini tunatumainia na vile ambavyo vyote tutakavyokuwa sisi kama viongozi tumeweka msimamo wa pamoja ili kuelekea katika ushindi na mafanikio ya michuano ile ya CHAN kule Cameroon.
Kwa upande wa TFF, kwa upande wa katibu mkuu wa TFF Wilfred Kidao amesema sasa umefika wakati wa Taifa Stars kwenda kushindana, huku wakishukuru serikali kuwa bega kwa bega katika kipindi hiki cha maandalizi ya kuelekea michuano ya CHAN.
Kwa maana tunaamini kwamba baada ya kufanikiwa kufuzu fainali za AFCON na kuendelea kwa mara ya pili kufuzu fainali za CHAN, ni wakati tunaenda kwenye AFCON ilikuwa ni miaka mingi, kwa hiyo tulikuwa tunasema kwamba tunaendelea kama vile timu ambayo inajifunza, lakini sasa ni wakati ambapo tunatakiwa twende tukashindane. Kwa hiyo ni jambo kubwa kwamba kwenye maandalizi na uwepo wa serikali, sisi kwetu kama TFF inatupa faraja kubwa, na naamini kwa mkono wa serikali kuwepo kwenye timu ya taifa, sio TFF peke yake, bali hata wachezaji wenyewe watakuwa na morali kubwa, na kama alivyosema mheshimiwa naibu waziri wa michezo kwamba hii ni timu ya taifa ya nchi, sio timu ya taifa ya TFF au ya mtu mmoja mmoja. Kwa maana yake vijana hao wanapeperusha bendera, kwa maana yake kwamba kila Mtanzania ana nafasi kubwa ya kuchangia kwa namna moja au nyingine kwa nafasi aliyopo, kuhakikisha kwamba vijana wanajua wana support kubwa nyuma yao. Kwa hiyo ni jambo kubwa ambalo uwepo wa serikali leo hii hapa kwenye mazoezi ya timu ya taifa ni faraja kubwa sana kwetu sisi kama TFF.
Wilfred Kidao huyo katibu mkuu wa TFF. Kwenye timu hii sasa ndo utaifa unaingia, sio kwenye ngazi ya klabu. Bana, CHAN ya Maximo Ivory Coast, AFCON ya Misri ya Emmanuel Amunike zilikuwa ni za kujifunza. Sasa tunakwenda kwenye CHAN ya kushindana. Unakubaliana na hilo, tukashindane ama tuendelee kujifunza?
Mimi nadhani bado tuko kwenye stage ya kushiriki.
Okay.
Tupo kwenye stage ya kushiriki kwa maana ya kwamba haya mashindano ni mashindano ambayo yanahitaji uzoefu. Kwa hiyo sisi kwanza kwetu sasa hizi ni muda wa kujenga tabia ya kushiriki. Ukishakuwa na tabia ya kushiriki mara moja, mara mbili, mara tatu, unaweza ukashindana. Kufluke kupo. Haimaanishi kwamba tukienda kwamba hatutacheza kwa kiwango hicho, lakini unapunguza ile pressure. Ukiangalia gap ya tangu tumeshiriki CHAN ya mwisho miaka zaidi ya 10, ni muda mrefu sana kusema unakwenda Kushindana na watu ambao mfano tunacheza michezo ya kirafiki
Yeah. Ndio. Na ni mchezaji mmoja tu ndo alikuwepo kwenye ile CHAN ile ambaye ni Juma Kaseja.
ile Juma Kaseja. Juma Kaseja. Yeah, kwa hiyo ukiangalia ni muda mrefu sana hawa wachezaji, na bahati mbaya sisi kwenye timu yetu hata timu ya taifa wachezaji ambao walienda AFCON mwaka jana ambao wanaenda CHAN pia ni wachache. Yaani ukiangalia wale waliokuwepo kwenye kikosi kile cha Emmanuel Amunike cha wachezaji wa mwisho wale 23 waliokwenda Misri, wewe ulikuwepo Misri, utajua kina David Mwantika.
Waga napenda mtu akiniambia hivyo.
Unajua wengi hawapo. Kwa hiyo tulikuwa ile experience tulikuwa tuiongeze.
Yep.
Lakini angalia leo hii wengi ambao walikwenda hawapo. Kwa hiyo bado tunajenga hiyo tabia.
Tuna watu wapya.
Ya, tunajenga hiyo tabia ya kushiriki. Kwa hiyo twende tukashiriki. Haimaanishi kwamba kushiriki ndio uwe wa mwisho, lakini unajifunza kwamba tusiwe na pressure kubwa sana
Kwamba usijitie pressure kwamba tukashindane, matokeo yake mkifunga mnaanza kutafuta mchawi. Ally Kamwe, unakubaliana na Gift kwamba twende tukashiriki, twende tukajifunze CHAN hii ya pili?
mnaanza kutafuta mchawi.
Mimi niko tofauti kidogo. Niko tofauti kidogo kwa sababu apart na factor kwamba tulifuzu muda mrefu, 10 years iliyopita huko, apart na factor kwamba hatuna experience players wengi ambao wamecheza AFCON, lakini tusisahau hii ni michuano ya CHAN, michuano ambayo inahusisha wachezaji wanaocheza ligi za ndani tu.
Yep. Za ndani.
Tuna mchezo wa kirafiki na DR Congo ambao ndio mabingwa wa kihistoria, wamechukua mara mbili toka michuano ya CHAN imeanzishwa. Bingwa wa last season alikuwa Morocco. Ili upime timu za ndani, yani ubora wake, lazima uangalie ligi.
Yep.
Yani ligi yetu ipoje, si ndio? Ukienda kwenye zile renki za CAF ambazo zina identify ligi bora, zile renki za CAF katika mashindano haya, nafikiri ni Congo, Zambia, Morocco ndio ambao wako juu yetu. Yaani kwenye ligi tano bora sisi tumo katika timu zinazoshiriki CHAN.
Ndio.
Kwa hiyo kama katika ligi tano bora sisi tumo, timu zinazoshiriki CHAN humo, then our target ni ku aim quarter final. Sisi tunakuwa tuwe na target ya kucheza robo final at least, kuonyesha kwamba thamani ya ligi yetu ipofikia saa hizi na ubora ambao CAF wameutambua nao, lazima tuwe beta pia kwenye pitch.
Ndio. Robo finali.
Hatuwezi kwenda kusumbuliwa na timu ambazo ligi zao hazina huo ubora, kwa maana kwa Afrika hatuwezi kwenda kusumbuliwa nazo.
Inawezekana ligi yetu bora kwa sababu ya wageni tuliokuwa nao.
No, yani wageni wakija ndio wana influence wachezaji wetu wapandishe viwango, kwa sababu nitakupa mfano.
Ndio.
Leo hii Simba labda wana foreigners wengi ambao wako pale, lakini hauwezi mimi ukaniwekea hoja kwamba wachezaji wazao wa Simba hawana huo ubora, si ndio?
Ndio.
Wachezaji wazao wa Simba wana huo ubora.
Ndio.
Yanga ambao pacha labda anacheza Mwamnyeto useme labda na Lamine Moro.
Na Lamine.
Mwamnyeto anayo hiyo quality ambayo tunaizungumza kama best center back wa Yanga na wa nchi vile vile. Kwa hiyo uwepo wa wachezaji hawa wazao waliokuja umetusaidia pia kupandisha ubora.
Ndio.
Wachezaji wana sehemu ya kujipima sasa hivi kwamba okay, ili niweze kucheza Simba, niingie kwenye first 11 ya Simba, lazima niwe na ubora kama ambao yuko nao fulani. Kwa hiyo una sehemu ya kupima ubora wako.
Okay.
Na ndio vijana wetu wanafanya.
Aha.
Unaona wachezaji wetu wengi sasa hizi wamepush standard zao ziko mahala fulani. Kwa ule mahala ambako tumefikia, kama sisi tunapima ubora wa wachezaji wageni ambao wanakuja, wenzetu kuna mataifa ambayo hawana kabisa hao foreigners ambao wanaenda kupima ubora wao, wanacheza wenyewe tu, si ndio?
Ndio.
Why sisi tusiingie pale kama sehemu ya watu ambao tuna aim kucheza quarter final?
Nimeuelewa. Sasa tuhame hapo tuelekee kwenye taarifa nyingine ambapo timu ya JKT Tanzania, taarifa zaidi na George Mbara kuhusiana na timu ya JKT kujiandaa na mechi ya kombe la shirikisho la Azam Sports dhidi ya klabu ya Magic Pressure kutoka mkoani Singida.
Basi ni mazoezi kuwaleta vijana hao waweze kushiriki, lakini hata hivyo kuna vijana wazuri tu under 20 nao.
Wachezaji wapya na wale wa zamani wa JKT Tanzania wakiendelea na mazoezi ya kujiwinda na mchezo wao wa mzunguko wa tatu wa kombe la Azam Sports Federation Cup, ambapo michezo itapigwa siku ya Jumanne na Jumatano. Kocha Baresi akiwa na msaidizi wake Amos Mgisa wanaendelea kuwanoa wachezaji wao, na hapa akaeleza kwamba hawataidharau timu ya Magic Pressure.
Kwanza tumshukuru Mungu, sisi kikosi chetu kiko vizuri na kinajiandaa kwa mchezo wa kesho. Na imani mchezo utakuwa mzuri kwa sababu na imani hiyo timu pamoja na kuwa inacheza daraja la pili, lakini nao wamekuja kutafuta nao kuendelea na mashindano haya, na vile vile ni timu nzuri na imani hivyo.
Kwa na sisi tumejipanga kwa namna yote tuweze kupata matokeo. Sisi haya ni mashindano na mashindano haya lazima uwe bingwa ndio ushiriki. Kwa hiyo nadhani na safari yetu itakuwa ndio hiyo. Tunachotaka sisi kuona tunafanikiwa kuweza kucheza katika hayo mashindano makubwa, nadhani kwetu sisi itakuwa ni faraja kubwa.
Kisha akaelezea utayari wa kikosi chake kuelekea mchezo huu wa mzunguko wa tatu wa kombe la shirikisho la Azam Sports.
Tumejipanga vizuri. Nadhani mashindano yameingia time mzuri kwa sababu tumemaliza ligi tu juzi raundi ya kwanza, nadhani tumepumzika kama siku tatu. Kwa hiyo tuna muendelezo ule ule kwa tumepumzika siku tatu, siku ya nne tunakwenda kucheza game ya FA. Kwa hiyo na imani hicho kitu pia kitatusaidia kuona basi hata hizi mechi hapa kipindi ambacho tunatakiwa kucheza basi tuwe katika hali ya uzima vizuri zaidi, tuweze kufanikiwa kupata nafasi hiyo ambayo tunaigombania katika timu zote Tanzania.
Ni mazoezi ya mwisho ya mafande hawa wa JKT Tanzania kujiandaa na mchezo dhidi ya Magic Pressure kutoka kule Singida katika kombe la shirikisho maarufu kama Azam Sports Federation Cup. George Mbara, Azam Sports, Dodoma.
Timu ya Tanzania Prison imedai kudhamiria kufika mbali zaidi au kutoa ubingwa wa kombe la shirikisho la Azam Sports mwaka huu kwa sababu wana kikosi imara. Sami Kisika anaripoti.
Baada ya mtanange maridadi kabisa kati ya wajerajera wa Tanzania Prison na Dar es Salaam Yanga Afrika kunako tarehe 31 mwezi Disemba kwa mwaka uliopita, ikiwa ni pambano la mwisho kabisa kuelekea katika mwaka mpya kabisa. Hii leo wanaume hawa wa Tanzania Prison wanaingia uwanjani kuanza mazoezi wakimtafuta Mawenzi Market ya mkoani Morogoro. Hii sasa ni Azam Sports Federation Cup ambayo itafanyika katika dimba hili la Nelson Mandela kunako tarehe 6 ya mwezi Januari. Tusubiri kuona Tanzania Prison watafanya nini, kwa sababu mechi hiyo ni moja tu. Kama wakifanikiwa wanabaki.
Kubwa wachezaji wetu baada ya kuangalia katika mazoezi chini ya kocha wetu mkuu Salum Mayanga, tumeweza kuwaona hamna hata mchezaji mmoja aliyeathirika katika mchezo ule wa Yanga. Na tunashukuru kwa hilo, na tunaelekea mchezo wa tarehe 6 na imani kubwa kabisa kwamba Mawenzi ni timu ambayo tutaiheshimu kwa sababu iko ligi daraja ya kwanza. Timu za ligi daraja ya kwanza hazina tofauti kubwa na ligi kuu. Kwa hiyo tutaingia kutafuta nafasi kwa sababu ukivuka pale unaelekea kwenye nafasi nyingine za kupangiwa timu gani utakutana nayo. Lakini mimi na imani kubwa Mawenzi Market watakuja kwa kujipanga kutaka kuja kututoa katika mashindano, lakini sisi tumejipanga vizuri na imani kubwa Mwenyezi Mungu atatubariki, tutaibuka na ushindi wa magoli mengi, kwa sababu wachezaji wetu sasa hivi ambacho tumeona mapungufu yale ambayo alikuwa nayo kidogo, tunafanya marekebisho katika umaliziaji ambao tumefanya karibuni wiki hii katika wachezaji wetu wa mbele waweze kumalizia katika cross finishing ya kupiga mashuti, kiasi kwamba tumeona wote wamefanya vizuri katika mazoezi.
Msaidizi wa Tanzania Prison wenyewe ameita mwanamume mnyambara kutoka mkoani Mbeya, Benjamin Asukile, anasema kwamba wao sasa washatangaza shughuli, hakuna anayebaki hapa, awe ni mdogo au mkubwa, lakini wataona wamejiandaa vema kuwakabili wapinzani wao, kwa sababu wanatamani sana wafike mbali katika kombe hili la Azam Sports Federation Cup mwaka huu, angalau nao pia wawane tiketi ya kimataifa kunako msimu ujao.
Sisi tumejiandaa vizuri kucheza mchezo huo, tunachukulia sio, hatuchukulii kama ni mchezo wa barabara tunacheza na timu ndogo. Yaani mechi na Mawenzi ni sawa na kucheza na timu ya ligi kuu tu, kwa sababu ni timu zile zile na mpira wetu wa Tanzania ni ule ule. Kwa hatuidharau kusema labda tutaidharau kusema tutacheza tofauti na tunavyocheza siku zote.
Zima la ufundi wa Tanzania Prison liko uwanjani hapa, kuanzia kocha magolikipa, daktari na wengine wote, lakini pia kocha msaidizi Shabani Kazumba na mwalimu Salum Mayanga wanafundisha vijana wao kwamba kuelekea mchezo huo. Ni tarehe 6 tu ambapo tutakuwa hapa kushuhudia kwamba namna gani Prison anakwenda kuwasha taa nyingine tena katika kombe hili la Azam Sports Federation Cup kuna msimu huu wa mwaka 2021. Mimi ni Sami Kisika, Azam Sports, Rukwa.
Kocha wa timu ya Arusha FC inayoshiriki ligi daraja la kwanza Eli Kisinga amesema timu yake imejiandaa vizuri kukabili mchezo wa kombe la shirikisho la Azam Sports dhidi ya Kiluvya FC unaotarajiwa kuchezwa Januari 6 mwaka huu uwanja wa Sheikh Amri Abeid jijini Arusha. Ramadhani Mvunge na taarifa zaidi.
Arusha FC inashuka dimbani kuikabili timu ya Kiluvya FC inayoshiriki ligi daraja la tatu ngazi ya mkoa wa Dar es Salaam, ambapo kocha Kisanga anasema mchezo huo unahitaji umakini mkubwa kutokana na wapinzani wake kuwa na kikosi imara.
Ukiona timu imefika hatua hii ni timu nzuri, tunaheshimu wapinzani wetu. Kwa hiyo tunaingia kwa tahadhari. Tunaamini tutafanya mazoezi dakika 90, najua zikimalizika kuna mapigo ya penati. Tutajiandaa kwa ajili ya kupiga penati, lakini naamini kwa kutokana na morali ya vijana waliokuwepo sasa hivi hatutafika kwenye matuta, dakika 90 zitaamua mchezo.
Tumejiandaa vizuri, timu yetu iko vizuri, tutoka kwenye mashindano. Bahati nzuri ligi mechi ya mashindano na mechi ya FA haziko mbali, kwa naona vijana wako na hali na nguvu na tuna uhakika tutashinda katika game yetu ya kesho kutwa. Malengo yetu ni kushinda katika mechi hiyo ya kesho kutwa ili tuende kuzidi kwenda mbele zaidi, kwa sababu lengo letu ni kufika mpaka hatua za mbele kabisa, ikiwezekana tufike hadi finali. Ndio lengo letu kubwa.
Naona tumeanza maandalizi ya mchezo wetu wa FA. Kikubwa tumejiandaa vizuri kuelekea kwenye mchezo wetu wa FA kuweza kusonga mbele kwenye mashindano hayo, na tunaingia kwa heshima wapinzani, hatutowadharau kwa sababu kufikia kwenye hatua hii ni hatua kubwa sana. Mpaka ukimwona mtu kafika kwenye hatua ya FA ina maana yani ni hatua kubwa sana. Kwa hiyo tumejiandaa kwenda kujipanga kuhakikisha tunaondoka na ushindi uwanja wa nyumbani.
Katika mchezo huo, timu ambayo itaibuka na ushindi itapata fursa ya kuingia hatua inayofuata kwenye kombe la Azam Sports Federation. Ramadhani Mvungi, Azam Sports, Arusha.
Mashindano ya netiboli yameanza kutimua vumbi mkoani Manyara, huku timu zikitajwa kukabiliwa na changamoto ya upungufu wa chakula, malazi na usafiri. Helen Kawiche anaripoti kutoka Manyara.
Changamoto hizo zinabainishwa na katibu mkuu wa chama cha Netball Taifa Hilda Mwakatobe katika ufunguzi wa mashindano ya kitaifa ya netball yanayofanyika hapa mkoani Manyara.
Swala hili limepelekea hata mashindano yetu ya Taifa Cup kufanyika kwa shida. Hata hapa tulipo tunakabiliwa na upungufu wa chakula kwa timu zilizofika kwenye mashindano haya na malazi na usafiri kwa viongozi na waamuzi. Upungufu huo ni takriban karibu shilingi milioni 5. Hivyo tunaomba serikali na wadau wote wa mchezo wa netiboli waweze kutusaidia chochote kitakachoiwezesha CHANETA kujikwamua katika tatizo hili linalotukabili hapa Manyara ili kuweza kumaliza mashindano haya kwa ufanisi.
Hatutegemei katika mashindano haya watu wakatoka hapa wameumizana au wamegombana, lakini tunachotegemea ni kwamba urafiki utakuwa umeongezeka. Kama kuna wenzetu wametoka Zanzibar kuja hapa, sio kwa sababu ya kujenga uadui, ni kwa sababu ya kuimarisha urafiki.
Katika ufunguzi huo, timu ya Manyara na Arusha zimemenyana vikali, huku wenyeji Manyara wakifungwa goli 60-36 na timu ya Arusha. Mashindano hayo yatahitimishwa Januari 8 mwaka huu. Sports Lady Helen Kawiche, Azam Sports, Manyara.
Asante Helen Kawiche bwana, umeona raha ya netball ile? Ni zile sketi zao. Bwana, kwa ufupi sana, tofauti ya wananchi na watu.
Kwamba mwananchi anaweza akawa mtu.
Mwananchi anaweza kawa mtu. Kamwe tofauti ya wananchi na watu.
Huyu bwana huyu. Hata kutana na majibu yake. Mimi sitaki kutoa lolote.
Bwana, tumefikia tamati ya Mshike Mshike Viwanjani kwa siku ya leo. Nikukumbushe tu kwamba kesho Mapinduzi Cup rasmi inaanza kutimua vumbi. Mimi naitwa Ahmed Ally, nilikuwa na Gift Macha pamoja na Ally Kamwe. Bwana, tukalale wenzangu eh? Au kulala bado?